Tukiendelea na maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili kwa wanadiaspora mbalimbali hapa nchini Oman. Awali tulisema kwamba kuna maonyesho hapa pembezoni mwa maadhimisho haya. Tulipita hapa kwenye meza hii ambayo inaonyesha tamaduni au vazi la Kimasai ikiunganisha au ikijumuisha miongoni mwa tamaduni za Kiswahili. Kwa hapo kuna viatu vya Kimasai, lakini vile vile kuna Masai mwenyewe pale pale. Na huku pia kuna Masai mwingine na viatu hivi na hii ni shuka ambao Wamasai wanapenda kuvaa. Lakini kwa upande wa pili hapa kuna kibao au mbuzi kwa jina jingine. Wenzetu wa bara wanaita kibao, lakini kule Zanzibar kinatambulikana kwa jina la mbuzi. Hichi ni kibao ambacho kinatumika maalum kwa kukunia nazi. Kwa wale wanaopenda chakula cha nazi wanakitumia sana hichi kwa kuandaa nazi. Vile vile kuna meza nyingine hii hapa kuna mkeka. Kuna mkeka. Huu mkeka hutumika kwa mambo mbalimbali ikiwa ni jamvi, ni aina ya jamvi, sehemu ya kukalia. Lakini vile vile tunakuja hapa meza nyingine hii kuna kanga. Kanga, kuna kawa, kuna kinu, lakini vile vile kuna chanuo hapa. Kuna hili ni shanuo kwa lugha ya Kiswahili fasaha tunaita shanuo, sio chanuo, ni shanuo. Nimeona nazi hapa. Kwa hiyo tuliona mbuzi, lakini hapa kuna nazi ambayo inatumika vile vile katika mapishi ya Kiswahili. Inakuwa ni chakula kitamu sana. Kuna na chungu ambacho pia kinatumika katika mapishi, na pembeni mwa chungu pale tumeona kuna birika. Tukija mbele zaidi hapa tunakutana na mrembo huyu wa avaa African dress, lakini vile vile kwenye hii booth ya Kiswahili ya vazi la Kiswahili tuko na Bwana Amir, Bwana Amr kutoka African Beauty Oman.
Okay. Naitwa Ewa Amri kutoka African Beauty Oman. Yeah.
Bwana Amr anaweza akatuelezea mawili matatu kuhusiana na hii display ambayo amefanya hapa au maonyesho ya mavazi na nguo ambayo ameonyesha hapa. Kaka Amr, naomba utuelezee kidogo juu ya nini uko nacho leo kutuonyesha katika mavazi haya.
Okay, asanteni sana. Hii ni showcase ya African Beauty Oman, ambapo hivi vitu unavyoviona ni baadhi ya vitu ambavyo tunaviuza dukani kwetu. So tumekuja kuwaletea hapa kwa sababu tumeambiwa na tumejua kwamba hapa kuna mjumuiko wa Waswahili mbalimbali. Kwa hiyo tumewaletea bidhaa mbalimbali za Kiswahili. Kama unavyoona hapa tunazo kanga. Kama unavyojua kanga zetu zinatoka Zanzibar kabisa. Ndio maana na maneno yamekuja ya Kizanzibar kabisa kabisa, yani ya Kiswahili. Kwa hiyo kanga zilizopo hapa sio za huku, kwa sababu hata hapa Omani pia kanga zipo. Ili kutofautisha kanga za Omani na za Tanzania au za Kiswahili, hizi zina maneno ya Kiswahili kabisa. Kwa hiyo ndio maana hii inakuwa kama nembo yetu sisi Waswahili.
Hizi kanga zina maneno hapa, wacha nikusomeeni makanga mbili tatu hapa.
Yeah.
Hapa kuna hii kanga maarufu ya Kisutu. Mara nyingi inakuwa inatumika kanga hii kwenye maonyesho au kwenye sherehe hasa za harusi, kumwandaa mwari au biharusi na mambo kama hayo.
Yeah, Kiswahili. Yeah. Yeah.
Hii kanga imeandikwa hamwishi kunizulia, hicho ni chenu kilema. Hamwishi kunizulia, hicho ni chenu kilema.
Yeah. Kuna watu unajua hawaishiwi maneno. Yaani mtu anafanya kitu chake wanaongea vingine. Kwa hiyo hicho ni kama kilema cha mtu. Ndio hii kanga ina maana hiyo.
Mbeleni kwangu pale kuna kanga imeandikwa yasiyo kuhusu si ajazi masusu. Hii kanga
Hii hapa imeandikwa mtajua wenyewe kunyamaza au kuyatangaza. Umesikia neno la watu, utajua mwenyewe.
Unyamaze, uliweke siri.
Mhusika haogopi, anakuambia utajua mwenyewe utatangaza au utanyamaza. Kwa hiyo hii yote ni radha ya Kiswahili.
Kwenye lugha au kwenye tamaduni za Kiswahili tunasema mke hapigwi kwa bakora au mangumi, mke hupigwa kwa kanga.
Okay. Mke anapigwa kwa kanga.
Unaweza kutuambia chochote juu ya msemo huu? Vipi mke anapigwa kwa kanga?
So huo msemo watu wengi wanaotafsiriki tofauti, kwamba wanasikia mke apigwi kwa ngumi anapigwa kwa kanga, wanajua kwamba unachukua hiyo unampiga nayo. Sio kweli, kwa sababu hiyo yenyewe ukiishika vizuri unaweza ukamuumiza pia ujue.
Okay.
Kwa hiyo lile neno la mwanamke apigwi kwa ngumi anapigwa kwa kanga ni haya maneno kwamba mwanamke anapigwa kwa maneno. Kaa naye mueleweshe. Kwa hiyo kama amekosea, wazee wetu zamani ilikuwa wanakuja na kanga ina ujumbe, kama umefanya kitu kibaya anakutafutia kanga inayoendana na kitu ulichokifanya. Akikuletea unaelewa hapa umefanya nini.
Kwa maana nyingine mke hapigwi kwa ngumi, mke hupigwa kwa kanga.
Yeah.
Maana yake umnunulie mavazi mazuri, umpe maneno mazuri, umpendezeshe.
Maneno. Ya umpendezeshe. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio maana halisi Ya mke hapigi kwa ngumi
Ya, na hiyo yote ni radha ya Kiswahili, yani kudumisha ule Uswahili ambao umetokea kule Tanzania.
kabisa kabisa kabisa. Kuna vitu mbalimbali hapa. Kuna nembo hii ni bracelet ambayo au ni tunakitaji kwa Kiswahili.
Ya. Hii wanasema ni kidani kacha, kitu kama hicho, lakini ina nembo ya Tanzania.
Okay, inamaanisha nembo ya Tanzania, ni bendera ya Tanzania.
Ya.
Lakini pia kuna udi mbalimbali na perfume.
Ya, kuna udi ambazo hizi tunatengeneza wenyewe kabisa, kwa hiyo test yake unaipata dukani kwetu tu, hauwezi kuipata sehemu nyingine.
Hii ina maana kwamba African Beauty utavipata vitu au vionjo vya kinyumbani, vionjo vya Kiswahili, vionjo vya East Africa kwa wale wapenzi wa vionjo vya East Africa.
Ya. Ya, Kiswahili. Ya.
Bei zao ni nzuri sana tu.
Ya, lakini pia kama unavyoona logo yetu hii hapa ina muunganiko wa Tanzania na Oman. Hii ni bendera ya Tanzania, hii hapa ni bendera ya Oman. Hii yote ni kuendelea kuwakilisha wale watu ambao wana asili ya huku na kule. Na hii leo ni siku ya Kiswahili. Kwa hiyo tumekuja hapa.
Tukichunguza hii bendera, kaja kwenye bendera, mimi nimeona zaidi ya bendera.
Yeah.
Kuna mrembo Mwafrika wa Kiswahili kutoka Mama Africa.
Yeah. Mama Africa. Yeah.
Ukimwangalia hapa kavaa
Yeah, hereni.
herini ambazo pia African Beauty wanazo zile za Kiafrika.
Yeah, tunazo dukani kwetu.
Lakini pia hicho kilemba si kwa maana ya bendera tu, lakini kuna vilemba mbalimbali ambavyo kanga inaweza kudesigniwa na mambo kama hayo.
Yeah. Kwa hivi hapa.
Kwa hiyo African Beauty Oman wanakuletea vionjo mbalimbali vya Kiswahili, mavazi ya Kiswahili na mambo kama hayo.
Yes. Yeah. Kwa kama hiki hapa pia ni kipepeo, wanaita kipepeo.
Tukirudi,
Hivi pia vilikuwa vina ujumbe mbalimbali. Zamani walikuwa wanapepeana wale ambao wanapendana, au unaweza ukajipepea. Kama hiki hapa kimeandikwa kaa utulie kaa utulie wasikuchukulie. Kaa utulie wasikuchukulie.
hii ina maana kubwa sana yani.
Yeah.
Hasa hasa bwana, bibie kaa nyumbani utulie bwana.
Ili wasikuchukulie. So hata wazee pia mtulie ili watu wasikuchukulie, watakiwa utulie.
Wenzako huko wanakusubiria.
Kwa hiyo hii ndio maana yake.
Lakini hii inahusu sana wenye ndoa, hasa hasa kina dada ambao watulie nyumbani bwana.
Yeah. Kwa hiyo ukiwa utulie na maana utashindwa kufanya majukumu yako.
Vinginevyo mume atachukuliwa huko nje, wengine wanasubiria. Lakini pia na mume anaambiwa vile vile, kaa utulie na mke wako, ndio maana yake.
Ukishindwa, ukishindwa wenzako watakusaidia.
Alright, kuna ubuyu.
Okay, kuna ubuyu pia.
Ubuyu ni vionjo baadhi ya testi za Kiswahili. Ubuyu from Zanzibar.
Yeah. Yeah, wewe unatoka Zanzibar.
Jamani, hivi ni vitu kutoka Zanzibar.
Yes.
Yaani katika ujasiriamali, na jambo moja muhimu sana siku kama ya leo ni kupata vitu kama hivi, na hasa kama sisi wana diaspora ambayo tunaishi huko, ni kupromote au ni kushajiisha utumiaji wa vitu vya nyumbani, lakini kuwawezesha wajasiriamali ambao wako nyumbani.
Yeah. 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 Yeah.
Ni ubuyu.
Yeah.
Zanzibar kuna ubuyu maarufu sana wa sijui ni Babu Isa, sijui kama ndio huu, almuhimu ni ubuyu from Zanzibar.
Yeah. Kwa hiyo tunachukulia ndo huu, yani ndo huu unatoka huko huko na chapa hiyo hiyo. Kwa hiyo kila huu hapa pia ni ile tu radha ya kuleta Uswahili wetu.
Tukiendelea na African Beauty katika siku hii ya leo ya Kiswahili hapa Oman, tukiadhimisha, kuna chanuo katika nani meza ya hawa jamaa wa African Beauty.
Yeah, chanuo la mbao kabisa la mti.
Hili ni chanuo au ni shanuo?
Tuseme chanuo.
Hili ni shanuo. Shanuo ina maana nyingine.
Okay, chanuo.
Hii ni shanuo.
Okay, chanuo. Okay.
Shanuo hutumika kwa kuchania nywele au kwa kuchania nywele au kwa kusema nini?
Yes. Yeah.
Kusuka.
Kusuka, yeah.
Kusuka nywele. Kwa hiyo wale dada zetu wa Kiafrika mnaweza kupata hapa.
Yeah.
Kuna vitu vingine ambavyo, vitu gani na brother?
Hivyo ni radha tu ya vibangili vya mkono, yeah.
Bangili ya kujipendezesha, bangili ya kujipendezesha zipo hapa.
Ambavyo vina test ya Kiswahili kabisa. Lakini unaweza kuonyesha pia tunao madera.
Lakini kuna kabla kuja kwenye nguo hii, hichi kipepeo, kuna aina nyingine ya makawa.
Yeah. Yes.
Kuna makawa.
Yes.
Kawa hutumika kuna nini, chakula, kufunikia chakula, kuhifadhia, lakini pia huwa kuna maandishi yakileta maana pale bwana anapofika nyumbani anakaribishwa na kuwa anapata maneno kadhaa mazuri mazuri kukaribishwa.
Kawa kufunika, hiki kujipepea kwenye kawa pale. Yeah. Yes.
Tuendelee kaka.
Okay, kwa hiyo kama hapa unavyokuja kuona hizi ni kanga ambazo tumezishona. Kwa hiyo kama leo nimeshangaa sana watu wengi wamekuja hawajavaa Kiswahili. Kwa hiyo itabidi tuendelee kutoa elimu na kutoa elimu kwa event kama hii. Watu wanatakiwa waje hapa, nitegemea kukuta watu wamevaa vitu kama hivi nini, ingekuwa imependeza zaidi.
Ni muhimu sana kweli, ni ujumbe mzuri sana.
Yeah. Kwa hiyo itabidi tuendelee kutoa elimu.
Hizi ni shati, na mimi hapa nimevaa shati la Kiafrika, mnaona.
Yes. Yeah.
Hii ni local made. Kwa hiyo mkitaka vitu kama hivi mnaweza mkatuona.
Yes.
Yuko Bwana Amiri, lakini na mimi pia nipo mdau wa tamaduni za Kiswahili hapa nchini Oman, mnaweza mkatuona.
Yeah. Yeah.
Lakini tusisahau tu kwamba matangazo haya ambayo yanakwenda live moja kwa moja yameletwa kwenu kwa hisani ya kampuni moja ambayo ni waagizaji wazuri wa fashion hapa nchini Oman,
Yes. Yeah. Yes.
Fatma bin Sud Al-Busaidi.
For Trading. Hawa ni miongoni mwa pioneers wa kuleta passion juice hapa nchini Oman.
Yes.
Kwa hivyo matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kwenye hii siku ya Kiswahili, msisahau kuwatafuta. Namba zao za simu ni 93597523, 93597523. Utapata juisi safi ya Kiswahili ya passion juice au ya bongo juice na vitu vingine mbalimbali, matunda kutoka Afrika Mashariki na nchini Tanzania. Tuendelee baba.
Okay, karibuni sana. Lakini kama mtazamaji hapo anayetazama hajui tunapatikana wapi, sisi tunapatikana Oman Muscat Maabela, karibu na duka kubwa la Nisto pale katikati ya Nisto na Soko Bin Rashid. Na namba za simu ni 97922480. Ukipiga hiyo unaweza ukaelekezwa, na pia tunafanya delivery kwa wale ambao wanafanya kazi hawatoki nyumbani, wanaweza kupelekewa mpaka walipo nyumbani. Pia tunao mafundi wa kushona pale pale ofisini kwetu. Unaweza ukachagua kitenge na tukakushonea pale pale, au ukachagua kanga tukaishona pale pale ofisini kwetu. Na mafundi wetu ni kutoka Tanzania pia.
Asante sana Bwana Amir, nadhani tukipata nafasi tutarudi tena wakati tunaendelea na programu yetu hii.
Shukrani sana. Hamna taabu. Okay.
Wacha tuwatafute Waswahili wenye wao. Waswahili. Jamani, tulizungumza kuhusu kawa. Hili ni kawa, lakini kwa bahati mbaya hapa tunaona halina majina, lakini mara nyingi utakuta yameandikwa majina haya makawa yakimaanisha maana nyingi tu katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia kuna nimeona kitu zatar. Zatar ni moja ya viungo ambavyo vinatumika katika kupikia chai na ni dawa moja muhimu sana. Wacha turudi tutafute